Mume wangu ameuawa?
Eh, ndio.
Hapana, sio kweli. Una uhakika na unachokiongea?
Eh, ndio.
Naomba nipeleke.
Sawa, twende. Kilembo! Kilembo! Kilembo!
Habari za miaka mingi Kipepeo.
Nzuri. Nimesikia uwepo wako ila hatujaonana.
Ni kweli, mara nyingi huwa naongea na Kangaroo, maana yeye ndo ana uwezo wa kuniona mimi mara kwa mara, lakini kwa sababu wewe huna nguvu za kutosha, ndio maana huwezi kuniona. Ehe, Kangaroo, bila shaka umeshamwambia kila kitu.
Ndio nilimwambia, na kajiandaa kimwili na kiroho pia. Yuko tayari.
Kipepeo, bila shaka upo katika umoja wetu, na umoja wetu unahitaji nguvu za ziada. Hivyo basi tutakupatia nguvu kidogo ili na wewe uweze kuwa imara. Lete mkono. Kwa sasa umeshakuwa na nguvu za kutosha, lakini hutakiwi kuingiliwa na mwanaume ndani ya siku 7 hizi.
Yuko wapi?
Maiti ametupia hapa.
Sasa mbona hata sioni hiyo maiti? Ndo zenyewe nguo za mume wangu. Daru uko wapi Daru?
Lazima na Vipi? Mmefanikiwa kumuua?
Ndiyo, tumefanikiwa kumuua, na ili kupoteza ushahidi tumemtupa baharini.
Safi sana. Hakuna mtu yeyote aliwaona.
Hakika mnastahili pongezi.
Unapenda sana kusikiliza ala?
Ndiyo kiongozi, napenda sana kusikiliza ala unazozipiga.
Ala gani ambayo unapenda kuisikiliza ambayo wewe umeikariri sana kwangu?
Kuna ala fulani unapendelea sana kuipiga ukiwa na sati, hiyo ndo naipenda.
Ngozi, mume wangu ameuawa.
Mume wako ameuawa?
Ndiyo.
Ameuawa na nani?
Mlinzi wa Mayuki na mlinzi wa Shunta wameshirikiana katika kumuua mume wangu.
Nani tena usiku wote huu?
Oh yeah.
Mbwela, imekuwaje tena usiku wote huu?
Adudu.
Adudusa.
Adudu.
Mke wangu, mtoto sana kusalimia.
Adudusa.
Ah, samahani mzee kwa kuja bila taarifa, lakini pia kukuharibia starehe zako. Nimekuja hapa, kuna tatizo kidogo, maana nilienda kitarani kwako haupo, nikaenda katika nyumba nyingine pia sikukukuta, hivyo nikajua nyumba yako ya mwisho itakuwepo hapa. Kuna tatizo kidogo. Unamwona huyu binti? Huyu binti amefiwa na mume wake, na sio kufa tu mume wake, ameuawa. Na mbaya zaidi, huyu kijana amewaona wauaji, amemwona mlinzi wa Shunta na mlinzi wa Mayuki wameibeba hiyo maiti na kwenda kuitupa baharini. Hivyo mpaka hilo tukio linatokea, hii inaonekana wazi Mayuki na Ashunta wamewatuma walinzi wao waende wakafanye mauaji.
We, acha kuwasingizia wanangu. Najua wewe wanangu huwapendi. Wanangu hawawezi kufanya mauaji kama haya.
Tulia wewe.
Samahani sana mama, pia samahani baba. Sipo hapa kwa ajili ya siasa eti kwamba mimi nataka nilete sera eti za kuhitaji uchifu. Hapana, nimekuja kuleta taarifa kwa sababu huyu binti amekuja kunilalamikia mimi nikiwa nyumbani, hivyo nikaona ni vyema kuzibeba hizi taarifa kuja kukuletea chifu. Kwa hiyo nimekuja kutoa taarifa hizi. Chifu, wewe ndo utakuwa na maamuzi ili jambo lichunguzwe au la.
Sawa, nimekusikia, nimeipokea, nitaifanyia kazi.
Kwa hiyo mtanisamehe sana wazazi wangu kama nitakuwa nimekosea. Alamsiki. Tondokeni.
Wewe unadhani jambo dogo hii?
Hainiingii akilini hata kidogo. Inawezekana huyu Mbwela anatengeneza mchezo wanangu ili waonekane wabaya, na mimi sitokubali. Kwa hiyo kama utachukua maamuzi ya kuwahukumu wanangu, nitakuja kukufanyia kitu kibaya, hautonisahau.
Wazee semeni, vijana semeni, kombora semeni, Ambosa. Ambosa, Ambosa, moto wa kombora. Ambosa, Ambosa, ngoma zalia bora. Ambosa, Ambosa, tikisa mpaka vumbi. Ambosa, Ambosa, leo hakuna kuru.
Mara nyingi ninapokuona ndugu yangu, kila wakati uso wako unakuwa hauna haiba ya furaha. Shida ni nini?
Ni kweli sina furaha kabisa na naumia katika moyo wangu. Kuna wakati najuta kuwa mzawa katika hii himaya. Ndoa yangu inakwenda kuyumba, na kwa sababu haya yote anayofanya ni Mayuki. Mayuki alikuja nyumbani kwangu usiku kumchukua mke wangu aende akalale naye, hali ya kuwa mimi nipo. Siku ya pili mke wangu aliporudi aliniletea dharau sana. Hiyo kitu iliniumiza sana.
Mbona umekaa hapa? Naona ulikuwa unanisubiri kwa hamu sana eh?
Ndiyo mke wangu, nilikuwa nakusubiria wewe, maana nilikuwa na wasiwasi sana juu yako, na usiku kucha mimi mwenzako sijalala kwa sababu nakufikiria wewe. Nilikuwa najiuliza ni nini anachokufanyia huko mtoto wa chifu.
Pole sana mume wangu. Vipi, watoto wameamka salama?
Wameamka asubuhi, nimewaandalia chai, wameenda kwenye michezo yao.
Wewe ni mume bora kwa sababu unajua umuhimu wa watoto.
Vipi wewe, mbona umechelewa kurudi?
Oh, mume wangu, nimechoka sana kwa sababu mtoto wa chifu alinichosha sana. Kwa hiyo hiyo sababu imefanya nisiamke mapema.
Kwa hiyo Mayuki amekuridhisha zaidi yangu kiasi ya kwamba mpaka unamsifia mbele yangu? Hizo si dharau mke wangu? Au kwa sababu mimi ni mwanahimaya wa kawaida tu?
We vipi, unauliza nini? Si umeniruhusu niondoke na mtoto wa chifu, na nimeenda kwa sababu wewe uliniruhusu. Yaani nilitamani leo nisirudi kwa raha alizonipa leo mtoto wa chifu. Yaani Mayuki ni fundi sana.
Vijana semeni, kombora semeni, Ambosa.
Unanipiga?
Ndio nakupiga kwa sababu unanivunjia adabu. Yaani huoni mimi ninavyoumia, nateseka kwa ajili yako, nimedhalilika, alafu wewe unazidi kunidhalilisha. Pumbavu wewe.
Sasa hichi kibao ulichonipiga, hakikisha kwenye moyo wako umejitengenezea majeraha makubwa sana. Umenielewa eh? Na utaumia zaidi ya hii leo.
Ndiyo, wewe sio mwanaume sahihi. Wewe sio mwanaume. Wewe sio.
Pole sana ndugu yangu. Unajua wanawake ni kama watoto, pema wanapona sio pema na sio pema wanapona pema. Mimi unaponiona hapa sijaoa, lakini huwezi amini, najua changamoto nyingi sana za ndoa. Mimi sijaoa, lakini najua ndoa zina changamoto nyingi sana. Kuna nyakati za furaha na nyakati zingine ni za huzuni. Lakini nikushauri kitu, kwa sasa rudi kwanza nyumbani, kaweke akili yako sawa. Hata mimi unaponiona hapa napitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano yangu. Najitahidi kujifariji kwa sababu nafahamu kabisa kwamba hakuna mtu mwingine kunipatia furaha au faraja zaidi ya mimi mwenyewe. Kwa hiyo hata wewe pia nakushauri, jaribu kuangalia namna gani ya kuweza kuufariji moyo wako, kwa sababu inaaminika kwamba wanaume tunaishi muda mfupi sana kwa sababu matatizo kama haya.
Naweza kurudi nyumbani, lakini kuna jambo linaniumiza sana siku ya leo, kitu ambacho sikufikiria kabisa kumpiga mwanamke katika maisha yangu. Hivyo hilo jambo linaniuma sana na moyo wangu unanisuta.
Pole sana ndugu yangu, lakini mambo mengine unatakiwa kutumia hekima sana. Mimi ni kuombe tu, nenda nyumbani kamuombe msamaha mkeo, jaribu kujishusha, huenda atakuelewa.
Ni sawa, naweza kwenda kumwomba msamaha mke wangu, lakini tayari ameshasema amepoteza mapenzi na mimi na anampenda Mayuki mtoto wa chifu.
Kama mkeo anampenda Mayuki, basi achana naye.
Gamba, nilichogundua wewe ni mwanaume lijali, ila siku zile nilivyokuja kuchukua ulishindwa kufanya tendo kwa sababu ya uoga tu. Ninasema hivyo kwa sababu nimeona watoto wako, una watoto wazuri sana. Hii inadhihirisha mbegu zako ni nzuri.
Dada Shunta, maneno gani hayo unaongea mbele ya kaka yako? Ina maana huna adabu kiasi hicho?
Oh kaka, mwenye dada huwa akosi shemeji. Kwani upendi kuwa na shemeji? Nahitaji Gamba awe shemeji yako. Gamba, kama mkeo akuhitaji, anamtaka kakaangu Mayuki, basi achana naye, ni wakati wa kuwa na mimi. Yaani namaanisha wewe ubaki na mimi binti wa chifu na mkeo abaki na kakaangu mtoto wa chifu. Unaonaje wote mkiwa katika koo ya kichifu? Inapendeza eh?
Ashunta, unanivunjia heshima unajua.
Unaizungumzia heshima? Heshima kwenye starehe za watu? Hebu niache bwana. Gamba, leo katika maendo yangu sijapata mwanaume wa kwenda kulala naye, hivyo imekuwa kama bahati kwangu. Twende tukalale. Najua leo utaweza kufanya kwa sababu hautakuwa na oga. Nifuate.
Adudu wa Shunta, binti wa chifu, Wakatele Wakatele.
Adudu Sabikarish.
Nimeitikia wito wako, maana Ngadu amenishtua sana juu ya wito wako.
Ni kweli nina shida sana, nahitaji unisaidie kwa sababu ni tabibu wa himaya na ni mwanamke mwenzangu. Najua unaweza kunisaidia shida yangu.
Jambo gani hilo mwana wa chifu?
Shida yangu, kuna mwanaume mmoja ananitesa sana kihisia. Nataka kumweka kwenye mikono yangu kwa sababu yeye ni mjeuri sana, alafu kashaniharibia mipango yangu mingi sana. Kwa nataka nimweke kwenye mikono yangu, hivyo nahitaji nitembee naye japo siku moja ili nione jeuri yake.
Hilo jambo dogo sana malkia wangu. Kwa dawa za kumdhibiti mwanaume tu nimebarikiwa, Mwenyezi Mungu kanijalia juu ya leo.
Vizuri, na ndio maana nikaona kuna umuhimu wako sana kwangu.
Haya, niambie, ni nani huyo anakusumbua akili zako?
Si mwingine ni Mbwela.
Mbwela? Mbwela kaka yako?
Sio kakaangu, tayari tulishavunja undugu zamani sana.
Ashunta, si unajua yule ni kaka yako, afu pia ni damu yako. Hivi huoni kwamba hiyo ni laana katika himaya yetu?
Laana? Unazungumzia laana kwenye starehe? Na ukumbuke mimi ni malkia, mtoto wa kwanza wa kike wa Chifu Katele wa Katele hapa himaya. Chochote nitakachokuambia natakiwa ukitii. Niambie, naweza kumdhibiti Mbwela au la?
Basi sawa, naweza kukusaidia kwa vile umesema mwana wa chifu, lakini kwa masharti.
Ni sharti gani hilo? Kwangu hakuna sharti gumu.
Ili kumdhibiti lazima tupate mbegu zake za uzazi.
Mbegu za uzazi? Mbegu za uzazi kivipi? Hakati mimi namhitaji yeye ili nipate hizo mbegu zake.
Namaanisha tupate mbegu zake za uzazi ili tuweze kumdhibiti, lakini kinyume na hiyo hatutoweza kufanikisha jambo ambalo wewe unalitaka.
Sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Najua kiasi gani inauma mwanangu, na ninajua jinsi gani ulivyompenda mumeo, lakini hutakiwi kuwa hivyo. Unapokuwa hivyo, hata mimi mamako naumia.
Mama, ni mume wangu yule. Tumeishi maisha kudhalilika sana, lakini leo hii haitoshi, ameamua kumuua. Kwa kosa gani hasa kubwa alilofanya mume wangu mpaka wameamua kumuua?
Najua tulizaliwa siku moja na tutakufa siku moja. Yeye ameshatangulia, sisi tutafata, ingawa tunatofautiana vifo vyetu, Nyamaza mwanangu.
Katika hili sitokaa kimya, nitalipiza kisasi.
Una lengo gani na mimi katika maisha yangu? Maana naona unanifuatafuata sana na nimeshakukataza, lakini bado tu unisikii.
Ateka, mimi sina lengo baya na wewe. Mimi lengo langu ni kukuoa. Kama utanilizia basi sawa, mimi nitakuoa, maana nakupenda sana we binti.
Alafu wewe unaonekana sio mtu wa kawaida sana, kwa sababu ile siku ulipokuja nyumbani kwetu mama alishangaa sana alipokuona na alikuuliza upo hai, kwani wewe ulikufa?